السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allahu tutaanza kitabu chingine kinachoitwa Shurutu La Ilaha Illa Allah, masharti ya neno linalosema hakuna afaaye kufanyiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Masharti ya neno hilo ndiyo ambayo tutaanza kuyasoma kuanzia leo. Tamko hili si kwamba litamkwe tu kwenye ulimi, bal tamko hili linahitaji kufanyiwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameliamulia. Tamko hilo lina maamuzi yake na lina elimu yake, inatakiwa kwa kila aliye mwanadamu aijue elimu hiyo. Si hivyo katika ibada zake atafeli kabisa, atajihisi kwamba yeye anaabudu, lakini kumbe kabisa yuko mbali na ibada hiyo. Kwa hivyo tunasoma kitabu hichi, malengo makubwa kabisa ni kule kuzielekeza itikadi zetu, kuzielekeza akida zetu katika pahala ambapo ni sahihi. Na kwa sababu ya tamko hili ndiyo Mtume akadumu pale Maka kwa muda wa miaka 13 anailingania tamko hili lieleweke, lijulikane kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wanaishi pale. Alikaa Mtume akiwa analingania neno hilo, na wao Makureshi wakati wanalinganiwa neno hilo, kwa hakika walikuwa ni wagumu kabisa kutamka, kwa sababu wanajua maana yake ni nini, wao ni Waarabu. Tayib. Na wakati walipojiliwa na mtume huyo, ajibu, walistaajabu sana kwa sababu mambo ambayo wameletewa hawajazoea. Wao walichozoea Ma alfau ala abaihim, yale waliowakuta nayo wazazi wao ndiyo ambayo wao wanaabudia mizimu, masanamu. Sasa kuja mtume awalinganie, awaambie kwamba miabudiwa hii yote kwa hakika haifai, ni jambo la kushangaza. Waajibu an jaahum mundhirun minhum, na walishangaa kabisa walipojiliwa na mwonyaji wa kuwaonya katika ibada ambazo wanazifanya sizo, bal waifanye ibada kumwabudia Mola wao. Waqala alkafiruna, na makafiri wakapasuka wazi, hadha sahirun kadhab, huyu ni mchawi kwa sababu maneno yake yana logic ya hali ya juu, kama utakubali kumsikiliza utakwenda na maji. Hadha sahirun, huyu ni mchawi kwa sababu inna kalamahu la halawa, maneno yake Muhammadi kwa hakika ni matamu mno. Wa innahu la talawa, na maneno yake anapozungumza na wewe lazima yatapanda juu, ni marefu mno. Wa innahu, na kwa hakika maneno yake ya'lu wala yu'la alayhi, anapokaa akizungumza na wewe maneno yake daima yanakuwa juu, wala hata wabingwa namna gani, uwe una fasaha namna gani, hutoweza kabisa kumkalia juu katika maneno yake hayo. Inna hadha la sahirun kadhabu, huyu kwa mujibu wa mazungumzo yake anapozungumza si kawaida kwa upande wa binadamu kuzungumza hivyo halafu ukabadilika pale pale. Huyu bila shaka atakuwa ni mchawi, anatumia uchawi kwa kuwaraga watu kupitia maneno yake. Wantalaqa almala'u minhum, vigogo na magwiji wakaondoka hapo kabisa na kuambia jamaa zao, wafuasi wao wale ambao wanafuata, animshu wasbiru ala alihatikum, ondokeni na endeleeni katika ibada zenu za kuabudia masanamu, msimsikilize kabisa Muhammadi. Inna hadha la shay'un ujabu, kwa sababu hili jambo ambalo amekuja nalo Muhammad ni jambo la kustaajabisha. Ma sami'na bihadha au inna hadha la shay'un yuradu, kwamba jambo hili la kumkimbia Muhammad msimsikilize ndiyo jambo ambalo linahitajika. Akikimbiwa na binadamu huyu atazungumza na miti, atazungumza na mawe? Hatazungumza kabisa na mawe, kwa sababu watu watamuona ni chizi, watamuona ni majnuni kabisa. Itakuwaje akae kitako pale azungumze na miti? Ondokeni kabisa, msimsikilize. Kwa nini? Kwa sababu ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah, haya ambayo anatuletea sisi atipatapo kusikia kwa wazee wetu au katika nyinyi, nani alomsikia labda mzazi wake anazungumza kwamba aiache miabudiwa ambayo unakwenda kutaka kheri pale, unataka watoto, unahitaji mali, halafu atokezee kiombe akwambie kwamba acha jambo hilo, hali ya kuwa sisi wanatulinda na mali zetu na watoto wetu tunajilinda na vijicho. Itakuwaje atuambie yeye kwamba yote haifai, tumwabudie Mola mmoja? Haya mambo kwa hakika ma sami'na, hatujapata hapa kusikia habari ambazo anakuja nazo Muhammad. In hadha illa ikhtilaq, hayakuwa haya anayosema isipokuwa ni uzushi kajibunia mwenyewe, anataka kuwateka watu akili, na hilo jambo kwa hakika haliwezekaniki. Aunzila alayhi dhikru min bainina, ndo itakuwa yeye tu ateremshiwe ukumbusho kati yetu sisi hatuna jambo hilo, kwa hakika haliwezekani. Lau kana khaira, ingelikuwa alokuja nalo Muhammad ni la kweli na la kheri, ma sabakuna ilaihi, yeye mwenyewe na wafuasi wake wasingali tutangulia katika jambo hilo, lazima sisi tungelikuwa mbele, lakini kwa si jambo la kheri. Ittabaahu al-ardhaluna, walomfuata ni wale watu ambao hahehohe amewachukua mashamba huko, hawana kwao, ni watu wanyonge kabisa, hawana sehemu ya kuweza kujiendesha kimaisha, ndio wakamkubali, ndio wakamfuata. Nani tajiri alokuwa aloacha kazi zake, aloziacha mali zake akamfuata Muhammadi? Basi kwa hakika alokuja nayo ni mambo ambayo sio ni uzushi kabisa. Kwa hivyo neno hili Makoreshi walikuwa wanalitambua wazi na walikuwa kabisa ni wagumu kutamka, kwa sababu wanaelewa wakishatamka ni kwamba kila kitu walichonacho katika makorokoro waache, Lakini sisi tunalitamka kwenye ndimi zetu, lakini huku tunamshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Si wa kweli katika neno hili. Kwa hivyo ni wajibu wa kila Muislamu asome tamko hili kwanza, aelewe maana yake ni nini, vitenguzi vyake ni nini, kabla kwenda kwenye swala, kabla kwenda kwenye funga, kabla kwenda kwenye hija, alisoma hili kwanza. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiwa tunaanza kitabu hicho, Sheikh anasema innal hamdalillah, hakika sifa zote ni za Mwenyezi Mungu ambazo ni njema. Nahmaduhu, tunamsifu yeye Mwenyezi Mungu, wa nasta'inuhu, na tunamtaka msaada juu ya kusoma kalima hiyo, wa nastaghfiruhu, na pia Mwenyezi Mungu huyo tunamtaka msamaha, wa na'udhu billahi, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu huyo, min shururi anfusina, kutokana na ubaya wa nafsi zetu, matatizo ya nafsi zetu. Kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu tunajilinda. Nafsi kwa hakika la amaratun bisui, kawaida inakuwa inamuamrisha mtu kufanya uovu, na nafsi hizo wengine zinawateka na wengine wanazicontrol, haziwezi kabisa kuwatesa wao. Kwa hivyo naudhu billahi min shururi anfusina, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari ya nafsi zetu, wa sayiati a'malina, na pia tunajilinda na kwa Mwenyezi Mungu na ubaya wa matendo yetu. Tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Man yahdihillahu, yoyote ambaye ataongolewa na Allahu, fala mudilla lahu, hakuna mjanja ambaye atapoteza, si sheitani rajim wala si Marekani wala si Mrusi, hakuna wa kuweza kumpoteza mja ambaye Mwenyezi Mungu ashampa njia kuelekea. Mwenyezi Mungu amemwambia shetani, inna ibadi, hakika ya waja wangu mimi, laisa laka alaihim sultanun, huna wewe ubavu wa kuweza kuwapoteza katika njia yangu mimi. Tayib, waman yudlil fala hadiya lahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwachilia mbali apotee kwa khiari yake mwenyewe, basi fala hadiya lahu, hakuna wa kuweza kumkamata mkono akampeleka kwenye njia iliyokuwa sawa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia kwamba hakuna afaye kufanyiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah pekee, wahdahu, aliye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudia kwamba Muhammadi abduhu wa rasuluhu, ni mtumwa wake na mjumbe wake vile vile, kamtuma kwa binadamu. Tayib. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha, enyi wale ambao mumeamini, muogopeni sana Allahu haqqa tuqatihi, tena ukweli wa kuogopa Allah huyo, wala tamutunna, wala msije mkaondoka duniani illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi mnaondoka dunia hii na mnakwenda mbele ya Mola wenu mkiwa ni wasafi kabisa, ni Waislamu. Tena Uislamu wenyewe sio Uislamu wa majina, hapana, Uislamu wa kivitendo kabisa. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabudieni na muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi, min nafsin wahidatin, kupitia nafsi moja ambayo ni Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na kupitia nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaiumbia mkewe. Wabatha minhuma, akatawanya Mwenyezi Mungu kupitia nafsi mbili hizo, rijalan kathira, wanaume wengi, wa nisaa, na wanawake wengi vile vile. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi tasaaluna bihi, ambaye nyinyi mnaombana shida zenu kupitia Mwenyezi Mungu huyo. Aaminiwe mtu basi alitaje jina la Mola wake. Insha Allah nitakuletea, wallahi nitakuletea. Yani tasaaluna bihi, mnaombana shida zenu kwa kupitumia jina lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume kasema Man hulifa lahu falyu'min, yoyote ambaye ataapiwa katika jambo basi anatakiwa amini tu, na akisha kuwa pia mtu akisema wallahi, basi yatakiwa hata kama ni muongo, utakuwa we uamini kwa kuheshimu tamko hili. Tayib, wal arham, na ogopeni sana jambo la kukata familia, jambo la kukata ukoo. Inna Allaha kana alaikum raqiban, mjue kwamba Mwenyezi Mungu kwenu amekuwa ni mchungaji wa amali zenu, anawatazama tu Mwenyezi Mungu mnafanya nini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan, nasemeni maneno sadida, maneno yaliyo mazuri, maneno ya busara. Mkifanya mambo hayo mawili, mtakapomcha Mwenyezi Mungu kikweli na halafu mazungumzo yenu yakawa ni mazungumzo mazuri, jawabu iliyopo ni kwamba yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe makosa yenu. Wa man yuti'i llaha, na yoyote atakayemtii Allah wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza, huyo mtu amefaulu fauzan adhima, kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Amma ba'du, Sheikh anasema ama baada ya hayo, fa inna asdaqa alhadithi, hakika ya ukweli wa mazungumzo, kitabu Allah. Ukitaka ukweli wa mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, huko ndo kwenye ukweli wote kabisa. Wa khairal hadi, na bora ya uongofu, hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni ule uongofu, ni ile njia ambayo alokuja nayo Muhammadi. Wa sharral umuri, na ubaya wa mambo, muhdathatuha, ni yale ambayo yanazuliwa katika dini, wakapewa jamii wayafanye mambo hayo, ikaonekanika kwamba ndo dini, Mtume hajayafanya wala masahaba wake wala hawajaelekeza. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, ubaya wa mambo ni yale ambayo yamezuliwa. Wa kulla muhdathatin, na kila kitu kipya, bid'atun, hicho huitwa ni uzushi kwa upande wa dini. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin, na kila upotevu pahala pake finnari, ni motoni. Hakuna bid'a iliyokuwa nzuri, bid'a zote kwa hakika ni sayia, bid'a zote kwa hakika ni dhalala, ni upotevu kabisa. Wale ambao wamesema kwamba kuna bid'atun hasana, hilo jambo sio sahihi, kwa sababu kauli ya Mtume inatuambia kullu bid'atin dalalatun, kila uzushi ambao unapachikwa kwenye dini, watu wakaung'arisha, watu wakaupamba, huo ni upotevu, na upotevu pahala pake ni motoni. Asitudanganye mtu. Amma ba'du, ama zaidi ya hayo, faqad qala Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu ammimini rehema nyingi aliko. Waqad ulima, na kwa hakika amejulikana, bitirari min dini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa ulazima katika dini ya Mtume. Wattafaqat alayhi al-ummatu, na jua jambo hilo la ulazima wa kuitambua dini ya Mtume, umma umekubaliana juu ya jambo hilo. Anna asla al-islami, na ya kwamba msingi wa Uislamu, wa awwalu ma yu'maru bihi al-khalqu, na jambo la kwanza ambalo wanaamrishwa viumbe. Sasa hapa Muislamu anza kuwa makini. Wa awwalu ma yu'maru bihi al-khalqu, jambo la mwanzo ambalo wanaamrishwa viumbe walitekeleze, shahadatu alla ilaha illa Allah, washuhudie viumbe. Hawezi kuingia mtu katika dini hii mpaka ashuhudie La ilaha, ya kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada sahihi illa Allahu, isipokuwa ni Allahu. Ashuhudie mtu hivyo. Wa anna Muhammadan, na ashuhudie wazi kwamba Muhammadi Rasulullahi, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliotumwa kwa watu wote. Fabidhalika, kwa jambo hilo la kutamka mtu na la kushuhudia kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, fabidhalika, kwa jambo hilo, yasiru lkafiru musliman, anakuwa kafiri ni Muislamu. Waladu waliyan, na kwa jambo hilo pekee adui wa Mwenyezi Mungu anakuwa ni kipenzi wake. Walmubahu damuhu, na hata yule ambaye damu yake ni halali kumwagwa, inakuwa basi maasumu dami walmal, anakuwa analindwa damu yake na mali yake vile vile. Walmubahu damuhu, na yule ambaye damu yake imekuwa ni halali, wa maluhu, na mali yake kuchukuliwa, maasuma dami, anakuwa huyu inalindwa damu yake, walmal, na pia mali yake haichukuliwi ovyo ikaharibiwa. Muislamu amepata heshima yake kukaa katika ulimwengu huu kwa sababu ya pale alipotamka shahada mbili, haondolewi kabisa duniani. Ni jambo kubwa mno hilo. Thumma in kana min fi dhalika fi min qalbihi, ikisha jambo hilo la la ilaha illa Allah ametamka kaulimi, ikiwa litakuwa ndani ya moyo wake, faqad dakhala fil imani, huyo anakuwa tayari ameingia katika imani. Linapoteremka kutoka kwenye ulimi neno hili likija katika moyo, mtu huyo anakuwa tayari ameingia kwenye imani. Wa in qalahu bilisanihi, na iwapo mtu atalitamka kwa ulimi wake, duna kalbihi, pasina moyo wake haukubali hivyo, fahuwa fi dhahiri lislami, pia na yeye anazingatiwa kwamba huyu yuko nje nje, yuko kando kando ya Uislamu kwa sababu ya kutamka tamko hili. Anakuwa anarambaza kwenye mipaka ya Uislamu, hajaingia sawa sawa, lakini anakuwa bado yumo. Duna batini imani, anakuwa bado hajaingia ndani ya imani kabisa, bado anayo makorokoro, kwa sababu litakapoingia ndani neno hili likaingia kwenye moyo, linakusababisha kwamba uache mambo ya kuabudia mizimu, linakusababisha kwamba uache mambo ya kuweza kuvaa shaba kwa ajili ya kukinga mwili wako, kwa ajili ya kukinga mali zako, kwa ajili ya kutafuta riziki. Inakulinda kabisa na jambo hilo, na huwezi kupachika makaratasi kwenye nyumba yako ukafanya kwamba kama ndo milinzi karatasi hizo. Kalima hii inapoingia kwenye moyo wa mtu, anastahi vya watu, anachunga heshima za watu, anaona haya kuingia kwenye makosa ya kumkera Mola wake. Linapoingia neno hili kwenye moyo, basi akilitamka mtu neno hili kwa kutumia ulimi wake, likapenya likaingia kwenye moyo, huyo mtu anakuwa tayari ashaingia kwenye imani. Na akilitamka kwa ulimi tu akawa anaona mimi itakuwaje bana, kuna mambo fulani kuyawacha, ninaona tabu, na shetani anampalilia huyu mtu, kwa hakika halikuingia ndani neno hili, basi anakuwa yuko nje kabisa, anarandaranda kwenye Uislamu, hajaingia ndani bado. Duna batini liman, anakuwa hajaingia kabisa kwenye imani. Wa ahlu sunnati wal jamaa, na watu ambao wenye kukamata mafunzo ya Mtume na wakiwa wako pamoja juu ya mafunzo hayo, ala anna awwala ma yajibu ala alabdi, wamekubaliana juu ya kwamba la kwanza ambalo ni wajibu kwa mja kabla ya kusali, Kabla ya kwenda katika mambo ya sijui fiqhi, asome fiqhi kwanza, aondoe janaba. Hapana, awala ma yajibu ala alabdi, jambo la kwanza ambalo ni lazima kwa kila mja, shahadatu an la ilaha illa Allah. Umma umekubaliana hivyo. Ashuhudie mtu kwamba hakuna kabisa afaaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah pekee, na atakaposhuhudia hivyo mwili wake kwa hakika ukubali hivyo, kivazi chake kitaonekana ni kivazi chengine tofauti na wale ambao hawajaikubali tamko hili, wale ambao halijaingia kwenye mioyo yao, hata vivazi vyao vinakuwa na vivazi vya kimaajabu kabisa. Wa anna Muhammadan rasulullah, na ashuhudie kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allahu. Wa ifradullahi ta'ala bil ibadati, na ampwekeshe Allah katika ibada. Wa hujjatuhum ala dhalika, kwa nini ahlu sunnati wal jamaa wakuzungumza hayo? Hoja yao juu ya hilo umurun, kuna mambo mengi. Min ahamiha, miongoni mambo ambayo muhimu wa mambo hayo, qaulu rasul, ni tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallama li Muadhi ibn Jabal, alipomwambia Muadh radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye sahaba huyo, lamma arsalahu ila al-Yaman, wakati alipompa kazi ya kwenda kukumbusha pahala Yemen, alimwambiaje? Maneno alomwambia Muadh, hakumwambia nenda ukaswalishe kule, nenda ukawafundishe watu swala, nenda ukawafundishe watu kuondoa josho, nenda ukawafundishe watu jinsi ya kutia udhu. Hapana kabisa. Alimwambia innaka tati qauman min ahli alkitabi, Muadh, unawaendea watu wasomi, si kwamba wajinga. Unaoendea ni watu wasomi, ni watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Sasa kwa kuwa unawaendea watu wasomi, ubishi wao kwa hakika utakuwa ni mkubwa mno. Sasa kutaka kuwapima kwamba wao wamejua hasa, walinganie neno moja kwanza, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, lile kwanza ambalo unaenda kuwalingania, shahadatu an la ilaha illa Allah, washuhudie kwamba hakuna afaye kufanyiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walinganie hilo, dumu nalo, nenda nao pole pole. Iwapo watakukubali katika hilo, hapo sasa ndo utaenda kwenye swala, na iwapo watakukubali utaenda kwenye zaka, utaenda kwenye mambo mengine. Fa ifradu llahi ta'ala bitauhidi, kumpwekesha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa ibada, kwa tauhidi kabisa. Walbaraatu min ashirki, na kujiweka mbali na ushirikina. Awwalul wajibati, ni wajibu wa kwanza kabisa, alladhi umira bihi alabdu, ambao aliamrishwa mja. La kwanza kabisa kabla kufanya lolote mtu ashuhudie kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, halafu ajitenge na ushirikina na jamaa zake, ushirikina na watu wake. Wa aujabu taklifati, na wajibu ambao walolazimishwa viumbe Mwenyezi Mungu ni wajibu wa kujiweka mbali na ushirikina na kumfanyia ibada Allah pekee. Wa afradu alfaraid, na ndiyo faradhi ya kwanza katika faradhi za dini. Qala al-allama ibn Abi al-Izz fi sharhi at-Tahawiyya, mjalladi wa kwanza ukurasa nambari 59, amesema al-allama ibn Abi al-Izz, i'lam, yatakiwa mja ujue anna tauhida, ya kwamba tauhidi awwalu da'wati rusul, Ni ulingano wa kwanza kabisa walolingania mitume. Utashangaa mtu anaanzisha madrasa, anaanzisha darsa fulani, la kwanza anawaloanzia watu anawapeleka kwenye fiqhi kwanza. Ajue mtu kuondoa janaba, ajue mtu kutia udhu, ajue mtu kuoa. Haanzi na jambo la tauhidi, na wengi katika hao wamedharau katika jambo la tauhidi. Wala ya'lam, na wala hajui anna awwala ma yajibu ala al-abdi, ya kwamba la kwanza ambalo linamstaikia mja huwa tauhid, ni jambo la tauhidi. Wa huwa awwalu ma bada'u ar-rusul, na hilo ni jambo la kwanza ambalo walilianza jambo hilo mitume. Awwalu ma bada'u bihi, ni jambo la kwanza ambalo mitume walilianza. Wa awwalu manazili tariqi, na hiyo ilikuwa ndo hatua yao ya kwanza ya kuanzia dawa. Unapotaka kumlingania mtu, mlinganie kwenye tauhidi kwanza. Akishamshiba Mola wake ataacha mwenyewe baadhi ya vitu. Kama kuna makorokoro katika moyo wake lazima atayawacha, kwa sababu imani haikubali kabisa. Atakaposhiba katika tauhidi, basi akija katika upande wa sala inakuwa ni mwepesi kabisa. Tanha anil fahshai wal munkar, itamkataza mwenyewe kabisa bila kuambiwa na mtu. Ataona haya kabisa, mimi haiwezekani kabisa kufanya. Nafsi yenyewe itamsuta kabisa kumkera Mola wake. Lakini itakapokuwa jambo la tauhidi halipo, ndo unaona mambo yanavyofanywa duniani, watu wanavyokoroga ibada. Anaabudu mtu, utamuona kabisa mtu anasimama mbele ya Mola wake huku amevaa mashaba, na wakati mengine amefunga kwenye miguu, kwenye vidole vya miguu, vidole vya ncha ncha na cha katikati yake amefunga waya fulani kwa ajili ya kinga. Anamwabudia Mola wake hivyo, na anasema khasa iyyaka na'budu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakoabudu, wa iyyaka nasta'inu, na kwako wewe Mwenyezi Mungu peke yako ndiko tunakotaka msaada. Huku anayo shaba hivyo, huku anayo mikufu kwenye miguu yake ya kuweza kumlinda na vijicho. Basi awwalu manazili tariqihim, hatua ya kwanza waloanza mitume, huwa da'watu ila tauhidi, ni ulingano wa kuwalingania viumbe kwenda kwenye tauhidi. Wa awwalu maqami, na hiyo ndio hatua ya kwanza, yakumu bihi saliku, anaosimamia hatua hiyo, ambaye anakwenda ila Allahi azza wa jalla, anaitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Hatua ya kwanza lazima apite kwenye njia hiyo. Utafikaje? Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa iwapo utaachana na njia hiyo. Walihadha, na kwa ajili hii kana sahihu, ilikuwa ni jambo ambalo lifaalo, jambo sahihi, anna awwala wajibin, ya kwamba wajibu wa kwanza yajibu ala almukallafi, ambao ni lazima kwa yule ambaye tayari ashafikiria umri wa kubaligh, shahadatu an la ilaha illa Allah, ashuhudie kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah peke yake. Lan nadhuru, si kwamba labda kuangalia mtazamo mwingine wowote ule, wala alqasdu, wala hapana kukusudia, ila nadhiri, kwenye mtazamo ambao sio, wala shaku, wala labda kuwa na wasiwasi kwamba mimi hapa nafanywa ushirikina, na tushaambiwa kwamba sisi tutamke la ilaha illa Allah, na kila ninavyoomba dua mimi mambo ndio yanazidi zaidi. Kila ninavyoomba dua nikifumba jicho tu wachawi tayari. Anakuwa na wasiwasi mtu, basi atakiwa awe nalo jambo hilo. Itakapokuwa atakuwa mkweli kabisa, hawawezi wakambabaisha wachawi. Kama hiya Aqwalu liarbabi alkalam, kama lilivyo jambo hilo ndiyo mazungumzo ya wale vigogo viongozi wa maneno almadhmumi, maneno ambayo yenye kusemwa vibaya. Tayib, waqala rahimahullahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu amrehemu mwanachuoni huyo, fi mawdhi'in akhar, kwenye sehemu nyingine, min sharhi tahawiyya, kwenye nafsi ya kitabu hicho hicho, anasemaje? A'immatu salafi, wanachuoni waliotangulia, kulluhum, wote kabisa wao, muttafiquna, wamekubaliana, anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu, la kwanza ya kwamba la kwanza ambalo anaamrishwa kwa hilo mja, ashahadatani, shahada mbili, wa kalimatu la ilaha illa Allah, na neno la ilaha illa Allah hiya kalimatu tauhidi, ndiyo neno la tauhidi, wa kalimatu likhlasi, na ndiyo neno la kutakasa ibada kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Falaisat mujarrada kalimatin, si kwamba labda neno la moja kwa moja, tuqalu billisani, linazungumzwa kwa ulimi tu ikawa ndo pamekwisha. Bal laha madlulun, bali neno hilo lina miongozo yake, wa maana, na neno hilo pia vile vile lina maana yake, wa muqtada, na neno hilo vile vile lina hukumu zake. Yaweza mtu akachuna uso, kumbe lishamtoa kabisa katika Uislamu. Tajibu maarifatuha, ni lazima kuzielewa hukumu zake hizo na maana zake kulliha, zote kabisa. Wal amalu biha dhahiran wa batina, na kuzifanyia kazi baada ya kujua kwa dhahir na siri kabisa, uwe unafanyia kazi. Walaha mutanaqidatu, na neno hilo lina vitenguzi vyake kabisa. Wa munqasati, na pia neno hilo lina vile, vile vitenguzi vyake. Kuna vitu ambavyo inalipunguza neno hilo na kuna vitu ambavyo inaitoa kabisa neno hilo, hata ukitamka kwenye ulimi basi inakuwa huna jambo. Wala yattadhihu dhalika, na wala haliwezi likakaa wazi jambo hilo la kuweza kujua masharti ya la ilaha illa Allah ni yepi na vitenguzi vyake ni vipi, na vitu ambavyo vinaipunguza la ilaha illa Allah hiyo ni kama niko nje kabisa ya Uislamu, havipatikani kabisa, hayawezi yakakaa wazi mambo hayo, illa bitaallumi, isipokuwa kwa mtu kukaa kitako akakunja goti akasoma. Walihadha, na kwa ajili hiyo, yajibu an yakuna liilmi alaqidati, ni lazima kabisa kuwe katika kuifahamisha elimu ya itikadi ya dini, assadaratu, kuwe kunatiliwa muhimu baina almuqarrarati, kati ya miqarrara ambayo addarisiya, miqarrara masomo, fi mukhtalifi almarahil, tena katika marhala mbalimbali ambazo watu wanafungua. Ukianzisha madrasa yako, kwa hakika jambo la kwanza wapike watoto wako katika jambo la itikadi ya kumwabudia Allahu subhanahu wa ta'ala, wa an tu'ta, na pia marhala hizo au vyuo hivyo vipewe min alhisasi alyawmiya, katika vipindi vya kila siku juu ya kufahamishwa itikadi hiyo. Tayib, basi hiya kalimatu likhlasi, kwa sababu hilo ndilo neno la ikhlasi la kumtakasia Allah peke yake ibada. Wa hiya awwalu ruknin, na neno hilo ndiyo nguzo ya mwanzo, min arkani lislami, katika nguzo za Kiislamu. Wa ala shu'batin min shu'abil iman, na ni fungu la juu katika mafungu ya iman, katika vigawanyo vya iman, hiyo ndiyo sehemu ya juu.
Wa hiya awwalu wa a'dhamu, na nguzo hiyo au neno hilo ni la kwanza na ni la juu kabisa. Wa a'dhamu wajibin ala almukallafi, ni wajibu ulio mkubwa mno kabisa kwa mtu ambaye ashafikia umri wa kubaligh. Wa akhiru wajibin alayhi, na huo ndio wajibu wake wa mwisho kabisa uliomlazimikia. Fala a'dhama ala almukallafi minha, hakuna jambo kubwa zaidi kwa mtu ambaye ashafikiria umri wa kubaligh kupitia neno hilo, ilman, kiutambuzi, wa amalan, na kufanya kazi zaidi ya neno hilo. Neno hilo kwa hakika ni neno pekee. Kuna watu hawakusali hata siku moja, lakini kwa kuwa wamelikubali neno hilo wanafikiwa na mauti, basi Mwenyezi Mungu anawasamehe. Tayib, maana shahadatu an la ilaha illa Allah, makusudio ya shahada ya la ilaha illa Allah, anapoitamka mtu anakusudia nini, na baada ya kuitamka aweje katika maisha yake, awe vipi? Wa maana shahadati an la ilaha illa Allah, na makusudio ya tamko hilo la shahada linaloshuhudia kwamba hakuna afaye kufanyiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah, nafyu istihqaqi alibadati, unapolitamka tamko hilo kwa hakika unakataa kule kustahiki ibada, unakataa kabisa. An kulli ma siwa Allahi, kwa kila asiyekuwa Allahu, wa ithbatuha lillahi azza wa jalla, na kuithibitisha ibada hiyo kwa Allah azza wa jalla wahdahu, aliye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika fi ibadatihi, katika ibada yake, kama annahu, kama alivyo yeye Mwenyezi Mungu, la sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika katika ufalme wake, basi vile vile hana mshirika katika ibada zake. Wala ilaha illa Allah, na neno hilo laha ruknani, lina nguzo mbili. Annafyu, nguzo ya kwanza ni kukataa, walithbatu, na nguzo ya pili ni kuthibitisha kwamba hakuna katika moyo wako na vitendo vyako vinaonyesha hivyo kwamba hakuna. Fala ilaha, sasa neno la ilaha tanfi libadata, linakataa kabisa neno hilo ibada, an kulli ma siwa Allahi taala, kwa kila asokuwa Allahu, wa illa Allahu, na kwenye neno illa Allahu tuthbitu, unathibitisha jamia alibadati, ibada zote, lillahi wahdahu, ni za Allahu peke yake. Wanafyu walithbatu, na kukataa na kuthibitisha, huwa tauhidu, ndiyo tauhidi. Inatakiwa watu wafahamishwe hivyo. Utaona makundi mbalimbali yanakwenda kwa ajili ya kulingania dawa, kuwalingania watu katika dini Allahu subhanahu wa ta'ala, lakini jambo ambalo wanalilingania, wanalingania kwamba Mwenyezi Mungu kaumba miti, Mwenyezi Mungu kaumba bahari, Mwenyezi Mungu ameturuzuku sisi. Hawendi katika jambo la ibada, wanakamata katika sehemu moja ambayo hata makafiri walikubali, walikuwa hawana ubishi nao, kwa sababu walikuwa wanajua wazi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Na iwapo utafuatana nao watakwambia kabisa, hapa usizungumze mambo ya penye tauhidi, hapa usiambie watu kwamba sijui, acheni hili, hapa usigombanishe watu hapa, yani kwamba wewe usije ukazungumzia tauhidi ya ibada, tauhidi inayomtia mtu katika Uislamu na inamtengua katika Uislamu.
Wanazungumzia tauhidi ambayo makafiri wamekubali. Wala in sa'altahum, na iwapo makafiri utawauliza, man khalaqa as-samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allahu, watakwambia ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wao wanakubali hilo, lakini walete sasa waambie, acheni ibada ya kuabudia masanamu, acheni ibada ya kuabudia makaburi. Ama kwa hakika hapa ndipo penye ugomvi mkubwa. Basi annafyu walithbatu, kukataa na kuthibitisha, huwa tauhidu, ndiyo tauhidi alladhi jaat bihi rusulu, ambayo walikuja nayo mitume. Wa unzilat bihi alkutubu, na kwa tauhidi hii ndiyo vitabu vikateremshwa maksudi kabisa kutoka mbinguni. Wa huwa ithbatu alilahiyya, na tauhidi hiyo ni kuthibitisha uabudiwaji lillahi wahdahu, wa Allah peke yake, bi an yashhada, kwa kule kushuhudia mtu alla ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, wala yaabuda, na wala asiabudu mtu illa iyahu, isipokuwa yeye, wala yatawakkala, na wala mswati asitegemee illa alaihi, isipokuwa kwake yeye Mwenyezi Mungu. Hata kwenye sababu zako hutaki uzitegemee kabisa. Watu wengi wanategemea mali zao kwa sababu wanazo. Ile tauhidi ya kutegemea kwa Mwenyezi Mungu inakuwa haipo kabisa kwa sababu ya mtu anacho. Lau kuntum tatawakkaluna kama haqqa tawakkuli, Mtume anasema lau nyinyi viumbe mngelikuwa mnategemea ukweli wa kutegemea kwa Mwenyezi Mungu, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, Mwenyezi Mungu angaliwapa riziki kama anavyowapa ndege. Ndege hawana akaunti benki. Ndege hawana kwamba labda ikifika tarehe 25, tarehe 20, tarehe 28 wanapokea mshahara wa kila mwezi. Hawana hivyo. Na wala wao hawategemei labda pengine majembe, wakapiga jembe halafu wategemee msimu wa mvua ufike wakapande mbegu zao. Hapana kabisa. Kazi yao ni kutoka kwenye majumba yao, taghdu khimasa, wakiwa wana njaa kabisa. Utaona alfajiri kabisa wanatoka wamefuatana mstari, wanakwenda kutafuta riziki huko. Wataipata wapi? Mwenyezi Mungu anajua pa kuwaruzuku. Wanatoka makundi kabisa, na wengine usiku saa 8 ile basi wao ndo wanatoka kwenye machumi yao, au ndo wengine wanatoka katika mida ile. Basi lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau nyinyi viumbe mngelikuwa mnategemea kwa Mwenyezi Mungu ukweli kabisa, vile anavyostahiki kwamba nyinyi mtegemee kwake yeye, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angaliwaruzuku Mwenyezi Mungu kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu khimasa, wanatoka katika majumba yao mapema kabisa wakiwa na njaa, wataruhu bitana, na wanatoka katika sehemu ambayo walienda kutafuta riziki wakiwa tayari wameshiba. Saa 12 ikiingia tayari wanarudi, wanatoka 12 wanaingia 12. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin, na yoyote ambaye anafikiri kwamba riziki ndio inakuja kwa mabavu, apambane mtu, lama razaka lama akala al-asfuru shay'an ma'a an-nasri, basi wale ndege wadogo wadogo ilikuwa hakuna haja ya kula eti kwa sababu wao hawana nguvu, hawana ujanja wala hawana akili za kuweza kucontrol mambo, pengine labda mnyang'anye huyu, hawana hivyo. Lakini laqad razaqa at-tayra, kwa kuwa maamuzi hayo ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, amewaruzuku ndege, walhuta fil bahri, na hata samaki walioko baharini. Basi Mwenyezi Mungu hata wale dagaa wadogo kabisa amezaliwa leo, basi Mwenyezi Mungu bado amemwekea riziki yake. Na wengine kuna wale ambao wakubwa wakubwa umo umo, Amewekea riski. Mwingine haiendi popote kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anampelekea pale pale. Tabu kubwa anayopata yeye ni kuchamua mdomo wake tu basi. Basi sisi ukweli ulivyo ni kwamba tumetegemea vitu vyetu. Anaduka mtu ndo alitegemea lile, anakonde mtu ndo aitegemea, ana mshahara fulani kwamba kila mwezi ule ndo auitegemea zaidi kuliko hata kumtegemea Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ndo maana siku anaambiwa na rais kwamba leo kazi basi, hapo ndo utaona udhaifu wake mwanadamu kabisa. Na wakati mwingine mtu huona bora ajinyonge, maisha gani haya? Kibarua sasa kishaingia mchanga, hana pa kwenda, hana pa kuelekea, kwa sababu mategemeo makubwa ameyaweka kule. Akishafukuzwa kazi, mtu analalamika, hajui pa kwenda kabisa, hana la kufanya kabisa, anadhalilika kabisa, kwa sababu mategemeo makubwa ameyaweka kwenye sababu zake. Mategemeo hakuyaweka kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Basi kalima hii unapoitamka inakutaka wewe alla tatawakala ala alasbabi, usitegemee kwenye zile sababu zako, wakati wowote Mwenyezi Mungu anaziondoa. Na hata watoto wajomba wanapomuona kwamba baba yao au mjomba wao yuko katika sehemu ngazi za juu, basi wengi kabisa humtegemea yeye, na wengi utaona wanakwenda kwake yeye. Nyumba haiondoki watu, lakini anapokuja kumuondosha duniani, ndo wengine pale pale na wao huanguka wakazimia, kwa sababu hanaye tena wa kuweza kumsaidia alikuwa akimtegemea, akimpelekea angalau kila mwezi kipolo cha unga cha maharage. Sasa ashakuwa hayupo, ataangaliwa na nani katika maisha haya? Kila mtu na lake. Anakuwa hivyo kwa sababu tawakkuli yake ameipeleka kwa yule ambaye kila mwezi anapokea chochote. Kalima hii inamtaka kwa kila ambaye ameitamka, an yatawakkala ala Allahi haqqa tawakkuli, ategemee kwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kutegemea. Wala yuwali illa lahu, na wala sipende asitetee isipokuwa kwa ajili ya tamko hilo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala yuadi, wala asimfanyie mtu wadui illa fihi, isipokuwa kwa sababu ya tamko hilo, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Unamfanyia wadui mtu kwa sababu anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anakubughudhi katika ibada. Wa idh qala Ibrahimu liqaumihi, kumbuka pale aliposema Nabii Mwenyezi Mungu Ibrahim kuambia jamaa zake, inna buraa'u minkum, hakika yetu sisi Ibrahim na jamaa zake walitamka kuambia jamaa zao wale ambao wamemwamini wao walipasuka wazi, wakasemaje? Inna buraa'u minkum, sisi mjue wazi tunajitenga na nyinyi. Wa mimma taabuduna min duni llahi, na hata vile ambavyo mnaabudia kinyume Mwenyezi Mungu, sisi tuko mbali na nyinyi. Hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka muamini Mwenyezi Mungu peke yake. Wabada bainana wa bainakumul adawatu, na uadui umeanza kuwazia leo kati yetu sisi na nyinyi. Uadui hautoisha mpaka muamini. Mtakapoamini, fa ikhwanuna fi dini, nyinyi mtakuwa ni ndugu zetu, mambo yetu tutafanya pamoja, kila kitu chetu. Wala yuadi illa fihi, asifanyie uadui mtu isipokuwa kwa ajili ya tamko hilo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala ya'malu, wala asifanye ibada illa liajlihi, isipokuwa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Tufike ni hapa, tutakuja kuendelea darsa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.